Kwa niaba ya wasimamizi wenzangu Eric Mbowe pamoja na Bahati Miala, na kwa mamlaka ile ile niliyokabidhiwa ya kusimamia uchaguzi huu, na kwa niaba ya wenzangu sasa ninafanya matangazo ya uchaguzi wetu kama ifuatavyo. Jumla ya wajumbe walikuwa 506. Kura halali ni 499. Na kura zilizoharibika ni 7. Na kura zilivyosambaa kwa wagombea wetu ni kama ifuatavyo. Awadi Tuyere Mdolo amepata kura 5. Dickson Mwabulambo Anangisye amepata kura 14. Richard Mgala Mahaya amepata kura 78. Na Eric Minga Ambakisye amepata kura 402. Kwa mamlaka yale yale niliyopewa ya kusimamia uchaguzi huu, ninamtangaza Eric Minga Ambakisye kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Mbozi kuanzia leo. Sasa tuelewane. Baada ya zoezi hilo kukamilika la kutangaza matokeo, ninamkabidhi sasa mwenyekiti wa mkutano wetu huu mkuu wa wazazi wilaya ya Mbozi aseme machache, lakini pia atamkaribisha na ndugu Minga ambaye ametangazwa hivi punde kusema machache, ikiwa ni pamoja na kutoa shukurani. Asante sana.
Ndugu zangu wajumbe wote wa mkutano huu mkuu wa wilaya ya Mbozi, kwanza kabisa nipende kuwashukuru ninyi, lakini pia kumshukuru Mungu kwa kuwatumia nyinyi kufanya uamuzi na hatimaye kumpata mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Mbozi. Poleni sana kwa uchovu. Ninajua mmechoka, lakini mmekuwa wavumilivu kwa sababu mna mapenzi mema na jumuiya ya wazazi. Lakini kabla ya kumkaribisha, ninaomba niseme mambo kadhaa. Kwanza kabisa ninawashukuru wagombea wote waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya mwenyekiti. Walikuwa 10, vikao vikawafikisha 5. 4. Ninachomshukuru Mungu, ninawashukuru sana kaka yangu Mahaya, kaka yangu Anangisye, lakini na kaka yangu Mdolo. Mmekuwa bega kwa bega, mmeonyesha ukomavu wa kisiasa. Unajua, inapofika mahali mtu anakubali matokeo hadharani akiwa amechangamka, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini huo pia ni uzalendo. Uzalendo ni kukubali chochote kilichoko mbele yako kama mgombea. Maana unapotoka nyumbani wote wanakuwa wagombea, lakini lazima wanapofika kwenye box la kura lazima tumpate mtu mmoja, maana ni nafasi ni moja. Ndugu zetu hawa, mimi nimejifunza jambo, wamekuwa watulivu, wamekuwa na busara, wamepokea kura zao kwa shukurani, wanaondoka kwa amani. Hii inanionyesha kuwa ndugu yetu Eric Minga uliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa wazazi, hawa watu ulionao wana moyo wa uzazi. Shikamana na hawa, fanya kazi na hawa, washirikishe. Maana kitu walichokionyesha hapa, mimi kwa historia ya Mbozi sijawahi kukiona, na wala huwa hakionekani kirahisi. Uongo kweli? Lakini pia ninashukuru sana Kwa ajili ya hiki tulichofanya, uchaguzi sasa umeisha. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Eric Ambakisye Minga kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Mbozi. Ninachotaka uelewe, watu hawa waliokuchagua wana matumaini makubwa sana katika mioyo yao, ndio maana wamekupa nafasi hii. Ninachoweza kusema, kazi inaendelea. Leo tumemaliza uchaguzi, kesho unaanza kazi rasmi. Kwanza utaanza kazi rasmi kwa baada ya dakika chache tu unaanza kazi, si ndio hivyo jamani? Hapa kazi tu. Uchaguzi umeisha, tunaingia kazini, kazi inakwenda.
CCM oye! CCM safi! Makatibu wa kata wa Chama cha Mapinduzi Mbozi oye! Jumuiya yote oye! Madiwani bomba! Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya yetu hii pendwa, ambao siku ya leo imepelekea tukutanyike hapa pamoja na kamati tekelezaji ya wilaya ya Mbozi. Nitumie nafasi hii, kitu changu cha kwanza kabisa ni kutoa shukrani kubwa kubwa kweli kweli kwa jinsi ambavyo mmeendesha zoezi zima la uchaguzi huu wa leo, toka mchakato mpaka hatua ya leo. Hongereni sana. Lakini kwa watu hawa maarufu kwa sasa wanaoitwa wajumbe, Mwe, sina neno, nasema asante sana Mwe, asante mno. Kwa hivyo niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote walioko hapa leo na ambao hawapo. Hata kama diwani hakufanya, si mmefanya wengine, hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu ya muda na jinsi ambavyo matumbo ya watu hayajakaa vizuri, naomba niende haraka sana kwa kumalizia. Umenieleza hapa kwa niaba ya kamati tendaji ya Mbozi, umenieleza hapa, umesema kuna vipaumbele vya kimkoa na vipaumbele vya kiwilaya. Vyote ni vya kwetu, vya kitaifa, kimkoa na kiwilaya, kwa sababu vyote vile vinavyotekelezeka vinakuja kutugusa sisi tawi, sisi kata, mpaka ngazi ya wilaya. Sasa ukiangalia hapa, jumuiya yetu ina vitu vikuu vitatu. Kwa hivyo mwenyekiti, mimi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na kitu, na wajumbe wakipenda, si wanaweza kusema endelea tena, kwani nongwa? Si nasema uchukie, lakini wanaweza kusema hizi 402 endelea nazo. Si muda utafika mwakani. Lakini maana yangu hapa kwamba kipindi cha mwaka mmoja hiki, wajibu wangu na wenzangu hapa, naomba mtambue kazi imeanza. Mimi na tatizo. Tatizo langu ni kupenda kufanya kazi. Yaani hapo ndo na kiherere kwenye kazi. Kwa hivyo naomba kila mtu akubali kubadilika. Naomba mnisamehe kwenye makwazo yangu, lakini na mimi nawasamehe. Si ilikuwa mchakato wa uchaguzi, njoo tufanye kazi pamoja. Mimi niko tayari. Mazembe, nakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu hao wangesema pia, lakini umefanya kazi kubwa, umetuunganisha.